Hello, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia unapata kuifahamu dunia kwa ujumla. Hatua TV tunahakikisha unasogezewa jirani habari za mastaa wako wote katika kiwanda cha burudani, wale ambao kwa namna moja ama nyingine unatakiwa kupata habari zao na namna maisha yanavyoendelea katika sanaa ya muziki, lakini pia na Bongo Flava kwa ujumla. Yes, Harmonize Konde Music Worldwide anasema usemi fulani ambao ni wa kibabe by the way, kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Yes, kila mtu ashinde mechi zake. Huu ni usemi fulani ambao ni wa kibabe, unaonyesha ni kwa namna gani huyu mtu anajiamini kwa kile anachokifanya. Yes, nguvu ya usemi huo wa kibabe imedhihirika rasmi kwamba tayari yeye ndiye amekuwa mshindi wa mechi zote zilizokuwa zikichezwa. Tunafahamu ni kwa kiwango kikubwa hakuna watu ambao hawapendi uwepo wa Harmonize, na kiuhalisia ndio washindani wake wakubwa kama timu ya WCB, yaani Wasafi Classic Baby. Kwa nini? Kwa sababu tunajua route ya Wasafi ndiyo ambayo ilimtengeneza Harmonize mpaka kufikia hapa alipo leo hii. Lakini tangu ameondoka pale kumekuwa na sintofahamu, tuseme kumekuwa na mvutano mkubwa sana wa kimaslahi, lakini pia mvutano wa ushindani kimuziki. Kauli ya Harmonize ya kila mtu ashinde mechi zake, mechi yake mojawapo ilikuwa ni ya yeye kupambana na machawa wa WCB akiwemo chawa Promax, Baba Levo, B Levo, ambaye yeye alisema hampendi kabisa Harmonize, na ametamka mara nyingi akimpa na jina la kila ndege kwamba hawezi muziki na kamwe hawezi kushindana na Diamond Platnumz. So kwa namna moja ama nyingine tunasema muziki ni hisia ya mtu, huwezi ukazuia hisia za mtu na hatuwezi tukawa sawa kihisia. The way you feel, I can feel the same. Ni kama tuseme ile fulani anasema mpenzi sijui fulani, mpenzi wa fulani sio mzuri. Haimaanishi kwamba kila kizuri kinaweza kuwa kizuri kwa macho yote, japo kuna baadhi ya vizuri ambavyo vinakuwa vizuri kwa kila macho. Hiyo haipingiki, lakini kubwa ni kwamba juu ya ushindani uliopo kati ya WCB pamoja na Konde Music Worldwide, ule upande wa machawa ambao walikuwa wanamsema vibaya Harmonize, yeah, wamenyooka na kukubali muziki wa Harmonize. Mmoja kati ya hao chawa tunazungumzia Juma Lokole, lakini pia tunamtaja Baba Levo. Baba Levo kanyooka na kunyosha mikono juu kwamba Harmonize of course ni teacher. Yes, ni mwalimu wa muziki na kiwanda cha Bongo Flava. Katika mahojiano ambayo audio moja imekuwa ikisambaa sana, amesikika Baba Levo akiweka wazi na kuzungumza kabisa kwamba Harmonize ni teacher. Yani twende mbele turudi nyuma, Harmonize ni teacher. So hii imekuja kutufungulia kwamba kumbe ni uchawa tu, ila kiuhalisia alikuwa anakubali harakati za Harmonize. Mimi naomba nisiwe na maneno mengi sana leo na kusogezea jirani Baba Levo mwenyewe akimnadi na kumsifia Harmonize kwa kinywa chake mwenyewe. Hivyo basi, kama wewe hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Naomba nikusogezee jirani Baba Levo akimsifia Harmonize hadharani. Najua na wewe hutoamini hiki, lakini huu ndo ukweli kabisa. Hebu msikie Baba Levo hapa.
Nini teacher, unajua teacher Konde kinga kata teacher peke paka ni kali sana, umeelewa vizuri? Harmonize amechapa hii nini teacher, unajua teacher Konde kinga kata teacher peke paka ni kali sana, umeelewa vizuri? Harmonize amechapa hii nini teacher, unajua teacher Konde kinga kata teacher peke paka ni kali sana.
Yes, hiyo ni kauli ya Baba Levo ambaye amethibitisha dhahiri kwamba ngoma ya Harmonize Teacher ni kali kupita kawaida. Yes, ni bonge moja la ngoma ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kali sana. Sasa Konde Music Worldwide bwana wametangaza kwamba Jumapili hii pia wanadondosha ngoma nyingine mpya ya Harmonize. Wakati huo huo, tunajua ni kwa namna gani Konde Music Worldwide wamejipanga safari hii, hususan katika mwaka huu wa 2022. Harmonize alishatangaza kwamba kila mwezi atakuwa anaachia ngoma moja kali. So hii inamaanisha kwamba ndani ya mwaka mmoja kutakuwa na ngoma 12 ambazo zinamuhusu Harmonize peke yake. Lakini mbali na hizo ngoma 12 pia alishatangaza kurelease a new album ndani ya mwaka 2022 ambayo ni album iliyokuwa imeshakamilika tangu mwaka jana, na hii itakuwa ni album ya tatu kwa Harmonize kuiachia. Tunakumbuka aliachia album moja kali sana, Afro East. Yes, akaja na ya mwaka jana ambayo ni hiyo High School, huku yeye mwenyewe akiwa teacher ndani yake, na hiyo ya tatu ndo hiyo ambayo tunatarajia kuiona ndani ya mwaka 2012. Wengi wanaweza kuwa wanajiuliza Harmonize amefanya nini mara baada ya kukutana na hizi posti ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikienea sana mitandaoni kuhusiana na hiki ambacho amekifanya bwana Baba Levo. Harmonize ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha yake ya mwisho kuposti ni picha ya Chidi. Yes, mtoto Chidi kajinenepea mwenyewe, hana muda, kapendeza ndani ya suti na amesema tayari ngoma inaenda kudondoka muda wowote. Umeona yeye akasema they're not ready for this January, akamtag official Chidi, na Chidi mwenyewe akaja comment pale akasema a big post on fire, akimaanisha hiyo post aliyoiweka Harmonize ni kali kupita kawaida. Lakini si hiyo tu, bado akaendelea kuweka baadhi ya ngoma ambazo zina trend Afrika Mashariki. Akaonyesha kabisa kwa Tanzania ngoma ambayo ina trend na ilikuwa inafuatiliwa kwa wingi zaidi na iko juu pale ni Akili akiwa amemshirikisha Harmonize, ngoma ni Wewe, ni ile video ambayo iliondolewa katika ukurasa wa YouTube wa bwana Kili, lakini ni ngoma ambayo mpaka kesho ilikuwa inakimbiza YouTube kwa Tanzania. Huku ya pili pia ikiwa ni ya Otile Brown, nayo amemshirikisha Harmonize, inaitwa Woman, bonge moja la goma pia ambalo video yake ni kali na ishuka hiyo hapo. Baada ya hapo ndo ikafuata ya tatu ya The Ben ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, ya nne ikafuata Rayvanny akimshirikisha Zuchu, na unachezaji ya Diamond Platnumz ikawa namba 5 huko. Lakini pia kwa Kenya ngoma ambazo zina trend namba 1 pia ni ya Otile Brown ambayo yuko na Harmonize, ngoma inaitwa Woman. So utakuja kugundua ni kwa namna gani Harmonize anazidi kufungua milango na upepo wake 2022 unazidi kuwa mkubwa. Moja kati ya rekodi hizo alivyoziweka, basi akaambatanisha na bonge moja la caption ambayo inasema Bombo Clat Kenya and Tanzania, Konde Boy number 1. Thanks brothers Kili and Otile Brown. My first single dropping next week. I think they are ready. Akimaanisha kwamba Tanzania na Kenya wanaungana pamoja na bado Konde Boy ni namba 1. Asante kwa kaka zangu Kili pamoja na Otile Brown. Hii, lakini pia ngoma yangu ya kwanza mwaka 2022 inaanguka wiki ijayo. So hii ni post ambayo Harmonize aliweka akiendelea kufurahia ama akiendelea kuonyesha ni kwa namna gani anafurahia, anajivunia nafasi ambayo ameishika kwa namna moja ambayo kwa namna moja ama nyingine katika muziki wa Bongo Flava. So kuna issue moja pia nyingine ambayo inaendelea juu ya kufutiwa kwa video ya Kili ama kufutwa kwa video ya Kili katika mtandao wa YouTube. Imekuwa ni issue moja kubwa sana. Nini kimefanyika na nini kinaendelea? Karibu kabisa na YouTube channel yetu ya Hatua TV. Soon, muda si mrefu, na kuletea story nzima ambayo Harmonize ameshare na sisi kuhusiana na kuondoka kwa video hiyo, na amewaambia wana Konde Music wasijali, itarejea. Kwa nini anakuwa na ujasiri wa kusema wasijali? Basi subscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata video zetu punde tu zinapowekwa hewani, maana Hatua TV with you everywhere.